Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Tuanze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli mimi nitasema kitu kimoja kwanza, kitu ambacho nilichokiona hapa imekuwa kimenigusa sana. Kimenigusa sana kwa sababu nimesikia sauti nyingi kuliko hata nilivyokuwa nikitegemea na watoto wachache. Lakini kama ukiwa na kuna wale wetu watu wanazuoni wanaelewa nini maana yake. Unaelewa kuna kitu gani. Malaika huwa wanatembelea sana katika ibada kama hizi, hasa kwa vipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipenzi wa Mwenyezi Mungu. Kwa kweli hiyo kwao ni kawaida. Ningependa kuongea kitu kimoja kwanza. Kwanza na Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri enyi walezi, kwa sababu kwanza kabisa nyinyi mnaelewa maana ya kumkirimu yatima. Mnaelewa, ndio maana mmelichukua hili jukumu, kwa sababu mnachokifanya ni kama vimetoka matumboni mwenu. Uchungu inaonyesha kabisa mko nao, lakini mnafanya kazi ya Allah aliyotuagiza. Kiukweli mayatima ni familia ya kila Muislamu. Mayatima ni familia ya kila binadamu. Kila binadamu ni familia ya yatima. Umenielewa? Anatakiwa aelewe ni jukumu lake kumlea kama hana mlezi. Huo ni ubinadamu wa kwanza. La pili, mayatima wana connection kubwa sana na Allah Jalla wa Allah. Wanazungumza na Mwenyezi Mungu muda wowote mayatima. Mayatima connection yao kubwa sana. Sisemi hivi basi tuwatumie tofauti, hapana. Hawa ni familia yetu, kuja kuwaona ni wajibu wetu. Tunaelewa wana mahitaji, basi haina haja mpaka kila mtu bwana alazimishwe, bwana twende sehemu fulani, si kuna kitu fulani. Hawa wanatuhitaji kama sisi tunavyohitaji mahitaji mengine. Mimi binafsi ulivyoniambia tu ni sawa sawa na umeniambia Ali nakuita njoo twende nyumbani kuja kuwaona wadogo zetu, ndugu zetu, familia yetu. Hata kama ningekuwa na ratiba zingine, wewe usingejua kwa sababu gani mimi nimeacha mambo yangu yote na kuja hapa. Usingejua. Kwa sababu ni wajibu wangu kuja kuwaona nyinyi vipenzi vyetu. You guys are so special. Nyinyi ni watu special sana. Na wala nisingependa kusikia mtu anakwambia kitu ambacho kukuumiza wewe ukaumia. You are special tayari. Haina haja kuumia. Sisi dua zetu ni kwa Allah, tukinyanyua mkono tumemuumiza mtu. Lakini msifanye hivyo, tujifunze kusamehe. Kiukweli mama yangu mimi nimefurahishwa na Allah azidi kuwapa kwanza wajalie mwisho mwema, awajaze mapenzi, na vile vile Mwenyezi Mungu atupokee sisi, aturidhie kati ya waja wema aliowaridhia, atupeleke katika ile njia mustakima ambayo itamridhisha yeye. Na wadogo zetu hapa hapa inshallah tutakuja kupata viongozi wakubwa, tutakuja kupata kina Alikiba hapa, kina Mwijaku, kina Mia Habib, kina Mama Samia, simenielewa? Kwa hivyo kila mtu ana ndoto zake, na ukiwa na ndoto lazima uanzie kuota sasa hivi, uifanyie kazi yako. Kazi unafanyia sasa hivi ndoto. Mimi nataka niwe kama Mama Samia. Hiyo ndoto yako, you have to work on that. Hakikisha shuleni unafanya vizuri. Ukija kwenye mambo ya kusaidia jamii, unasaidia jamii, au na mambo ya ajabu ajabu. Yaani hiyo ni branding, inaanzia from the beginning. If kama ndoto zako unataka kuwa kama Mama Samia, unatakiwa kuwa mtu wa watu, upende watu, usaidie watu. Watu wakuhitaji wewe na wewe uumie wanapoumia. Usijipendelee wewe tu.
Ndio maana nasisitiza kabisa kila kitu kinaanzia hapa ulipo sasa hivi. Kila mtu ana uwezo wa kuwa mtu fulani akitaka. Takbir.
Allahu akbar.
Na mwisho wa yote niseme Mwenyezi Mungu akujalie yote ya kheri. Wala ndugu yangu Mwijaku, hicho ulichokifanya ni kitu kikubwa. Hongera yote mlioshiriki, Friends of Mama Samia.
Kabisa.
Kwa kweli hichi ni kitu kikubwa, na mimi hapo wewe umenionyesha tu bwana pale. Sawa bwana, inshallah kwa nguvu za Mwenyezi Mungu naomba aniwezeshe hichi kituo kuwa ni moja ya njia zangu ninazopita nikiwa naenda kwenye shughuli zangu.
Amina rabbil alamin. Amina rabbil alamin. Amin. Amin.
Siwezi kuja rasmi, nitakuwa nakuja kama yani nyewe mtashangaa. Allah niwezeshe niweze kupita hapa niwasalimie tu. Nilichokuwa nacho nitawaachia inshallah. Basi Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Mimi ni hayo tu. Asanteni sana.